Usiku wa leo usikose mirathi ya siasa. Turudi hapa nchini. Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi ametofautiana na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Florence Mutua kuhusiana na kurejeshwa kiboko shuleni. Askofu Obanyi amesema kuwa kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni hakutasaidia kamwe ila kuleta nidhamu, bali ni njia bora ni kuzungumza na wanafunzi ili kuwapa ushauri mwafaka utakaowasaidia kuepukana na madhara yanayoshuhudiwa. Aidha, amewaomba wanafunzi kwa watulivu na kutia bidii masomoni, huku akiitaka serikali kuanzisha masomo ya ushauri kwa wanafunzi, mbali na viongozi wa kidini kufanya majukumu yao ili kuwapa mafunzo ya maadili mema wanafunzi.
By the time you reach home, mama yako ameshaambiwa umefanya nini, anakuambia tena lala chini. Tena unachapwa ingine 10. Lakini saa hii tunabembeleza watoto wetu kama mayai up to an extent of wanaanza kuabuse walimu. Juzi niliona mwingine anachapana na mwalimu. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo iendelee kufanyika. Lazima watoto wapate discipline. And we should not leave discipline to the teachers only, wazazi. Pia nyinyi ni wazazi. Discipline your child at home, the teacher will do his part.
We should develop methods of how we talk to our young people, counseling and guidance, so that they can be able to understand what they are doing. We also understand where they are coming from, and therefore there is importance to advise them, to be close to them, and also to understand their problems, so that we can help them to move forward.
Na taarifa hiyo kutoka kwake Florence Mutua na baadhi ya viongozi wa dini kuhusiana na aidha kiboko kirejeshwe shuleni au la, ndio inatupatia misingi ya swali letu siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ulipo mashinani, je, unaunga mkono pendekezo la kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Je, unaunga mkono pendekezo la kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii at KTN News, at Lofty Matambo. Vile vile katika 22155 naona jumbe zako. Niangazie 2 3 kabla kukupatia jibu la mwisho. Umesema nini pale? Naam, Manuel Simiyu, nimeuona ujumbe wako. Namuona David Ochola, asante sana. Ujumbe mwingine ni kutoka kwa Hala John. Simon Kamau Warui anasema wazazi lazima wawaadhibu watoto wao, wasiachie walimu. Asante sana. Emmanuel Simiyu anasema namuunga mkono Bi Florence kurudishwa kwa adhabu ya viboko shuleni 100%. Kumekuwa na ongezeko la utovu wa nidhamu, na hii ni kwa sababu wanafunzi wanajua hawataadhibiwa. Kabla ya haya mabadiliko, nidhamu ilikuwa ya juu sana shuleni. Asante sana. Pia namuona mwingine hapa Hala John, watoto wanafaa kuadhibiwa vikali kabisa shuleni. Alafu Kowa Frederick anasema Lofty, adhabu ya viboko kwa wanafunzi ilikuwa ipo, sidhani kama ilisitishwa. Sijui kama ni mwaka wangu, ila ninadhani ilikuwepo na ilikuwa jinsi ilivyo, viboko viwe karibu kabisa na mwalimu. Hakuna vile wanafunzi wanachoma shule na kutia walimu visu kisha wanasema ni demokrasia. Hata si demokrasia, kuna wengine wanasema ni haki za kibinadamu. Brevin Owino anasema ndio Lofty, vile walivyo katika shule zetu humu nchini, itabidi tuchague viboko ama tuoneshe shida siku za usoni. Spare the rod and spoil the child. Ananifunza kimombo huyu Brevin Owino. Asante sana. Asilimia 69 inasema ndio virejeshwe, asilimia 31 inasema la. Siongezi sipunguzi, ni maoni yako ewe mwananchi. Asante sana kwa wote waliofanikisha mpango.